Jambo mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo. Nakukaribisha tena katika ibada ya leo, na Mwenyezi Mungu akubariki sana mahali ulipo, wewe ambao unanitazama ukiwa katika YouTube, Facebook, Instagram. Kwa majina yangu naitwa Apostle Ben Ayiro, na pia ningependa kufahamisha pia mtazamaji, kanisa ni International Pentecostal Holiness Church, Break the Camp Calvary Worship Center, Mlolongo Phase 3, Jangwani. Ningalipenda tu ya kwamba leo hii ungane pamoja nami katika mafunzo yetu ya siku ya leo. Na kabla sijaanza mafunzo ya siku ya leo, mtazamaji, ningependa tuamini tunapoomba. Mahali ulipo, amini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakutenda mema, na tunapoomba Mungu akujibu maombi yako. Tuamini. Baba uliye juu mbinguni, nasema ni asante kwa ajili mfalme ya jioni ya leo. Tazama Bwana, ni wakati mwema ambao Bwana umetukubalisha ya kwamba tukutane mahali hapa Bwana kwa ajili ya kutangaza neno lako ewe Bwana.
Ndio.
Vile ulivyotuambia katika Mathayo 28 ya kwamba Bwana tukaenende ulimwenguni kote tukatangaza injili yako.
Yes.
Na sasa Bwana tuko mbele zako mfalme Bwana, nataka kunena na watoto wako.
Ndio.
Nataka kufunza watoto wako Jehova.
Ndio.
Naomba ewe Bwana ukatawale kila mmoja, ukainue kila mmoja.
Wala.
Yule mtazamaji mali alipo Bwana mfalme, katika simu yake, katika mtandao mfalme, YouTube mfalme Bwana, Facebook, Instagram. Naomba Mwenyezi Mungu ukaweze Bwana kumbarikisha anapounganika nasi katika mafunzo haya, ewe Bwana, masana haya, naomba Bwana ukambariki na kumuinua.
Ndio. Bariki.
Napoanza Jehova, uwe pamoja nasi na ukatende muujiza wako katika jina lako Yesu, na mimi natakuomba.
Tenda. Amen.
Mtazamaji, siku ya leo vile nilivyokufahamisha kwa majina, naitwa Apostle Ben Ayiro. Napatikana hapa Mlolongo Phase 3 Jangwani. Leo hii nataka nikufunze mtazamaji jambo moja kuhusu msamaha, forgiveness. Jambo moja ambalo nataka uelewe katika Biblia ama katika maisha yako ni neno msamaha. Neno msamaha limeshinda watu wengi mtazamaji, na huenda mahali ulipo katika nyumba yako, mahali ulipo katika ndoa yako, mahali ulipo kazini mwako, neno msamaha huenda ulifahamu na hulijui. Lakini leo hii nataka uelewe na uenende pamoja nami ninapozungumza kuhusu jambo neno msamaha. Forgiveness. Forgiveness, nataka kufahamu, nataka nikupatie vitu viwili mtazamaji mahali ulipo kuhusu msamaha. Jambo la kwanza ningependa kuuliza swali. What is forgiveness? Je, msamaha ni nini? Msamaha ni nini mtazamaji mahali ulipo? Unanisikiliza, msamaha ni nini? Nataka uelewe jambo la kwanza. Forgiveness is a completeness word that come deep in the heart to someone else. Neno msamaha ni neno ambalo limekamilika. Msamaha limekamilika na linatoka ndani ya moyo wa mtu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtazipo, nataka uelewe ya kwamba unaposema nimekusamea, inafaa hilo neno msamaha litoke ndani ya moyo wako likiendea yule ambaye unasamea. Kwa hiyo neno msamaha linatoka ndani, linatoka ndani ya moyo, sio nje. Watu wengi husema kwamba nimekusamea, lakini ndani ya mioyo zao hilo neno forgiveness halijatoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo mtazamaji, mahali ulipo, nataka nikueleze jioni ya leo, neno msamaha ni a completeness of word that come deep in the heart to someone else. Uelewe hivyo. Number two, kuhusu msamaha pia, forgiveness is free word that one release through mouth. Neno msamaha, mtazamaji, ni neno ambalo liko huru na linatoka ndani ya mtu na kupitia kinywa ama mdomo na kuachilia neno hilo msamaha na kusema sasa nimekusamea. Hilo neno limetoka ndani ya moyo, ukumbuke, na limepitia katika kinywa, ndio kimenena kwamba nimekusamea, na limetoka ndani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakuambia kwamba nimekusamea, neno hilo huwa limetoka ndani ya moyo. Msamaha linatoka ndani ya moyo, Halitoki nje, halitoki kwenye sura, halitoki kwenye macho, bali linatoka ndani ya moyo. The word forgiveness is a free word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when you forgive someone, that word forgiveness must be completeness. Must be completeness word. Liwe neno ambalo limekamilika. Silo neno ambalo naambia mtu nimekusamea ili hali ndani ya moyo wako hujawachilia msamaha. Kwa hiyo unaposema kwamba nimekusamea, hakikisha neno hilo msamaha limetoka ndani ya moyo wako. Kuna watu wengi sana wamekaa wakiulizana, je, nitasamea kivipi? Na neno msamaha ni neno gani? Linamaanisha nini? Leo nimekuambia kwa mtazamaji, neno msamaha lazima liwe neno ambalo limekamilika na limetoka ndani ya moyo wako, sio nje. Kwa hiyo mtazamaji, kama ulikuwa unajiuliza maswali, ama kuna mtu ambaye ulikosea, ama kuna mtu ambaye alikukosea na mjafanya reconciliation, hujaenda kuomba msamaha, wengine pengine ni mke wako, pengine ni mume wako, pengine ni watoto, pengine ni wazazi. Wengi wetu hatuongei na wazazi wetu, wengi wetu hatuongei na watoto wetu, wengi wetu hatuongei na wake zetu na tunaishi pamoja, hatuongei na waume zetu na tunaishi pamoja, kwa sababu neno msamaha halijakamilika. Tunasema tu nimemkusamea, lakini hilo neno halijakamilika. Nimekuambia hilo neno msamaha lazima litoke ndani ya mtu. Kama ni mume wako litoke ndani, kama ni mke wako litoke ndani, kama ni unasamea wazazi litoke ndani, ya kwamba nimewasamea wazazi wangu na nimekusamea baba yangu, nimekusamea mwanangu, nimekusamea mke wangu, nimekusamea mume wangu. Hilo neno limetoka ndani ya moyo. Haleluya!
Amen.
Na kwa sababu limetoka ndani ya moyo, inafaa litoke neno likiwa free, halina doa doa lolote. Kwa sababu gani? Neno ambao unawachilia msamaha lazima liwe limekamilika. Kwa sababu limekamilika, basi ulitoe kupitia kwa kinywa na useme, mama yangu nimekusamea, mke wangu nimekusamea, mume wangu nimekusamea, mwanangu nimekusamea, kupitia mdomo, kinywa chako kinene ya kwamba nimekusamea. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
We have 5 things to know about forgiveness. Kuna mambo matano inafaa ujue mtazamaji kuhusu msamaha. Nitazungumza machache leo, alafu kesho nitakamilishia ingine hadi Ijumaa. Jambo la kwanza, mtazamaji, you have to know the responsibility for forgiveness. Lazima ujue jukumu lako wewe kama Mkristo, msamaha ni nini? Wakristo wengi wanakuja kanisani lakini hawana neno msamaha ndani ya mioyo zao. Wakikosewa wanabadilisha makanisa. Wakikosewa kidogo tu wanaanza kuongea juu ya mtu. Hilo siyo jukumu lako. Jukumu lako kama Mkristo, mtu akikukosea lazima uwe mtu wa kusamehe. Matthew chapter 18 verse 15 to 20. Mathayo 18, 15, 20. Yesu akasema, Jesus said, if your brother has offended you, you should go to that brother and tell him about it. Kama ndugu yako ama dada yako ama mama yako ama mchungaji ama mshirika, wewe kama Mkristo amekukosea, Yesu anatuambia ya kwamba ikiwa mmoja wetu ametukosea, huenda tunashiriki na yeye, huenda tunaishi na yeye, huenda ni jirani yako, huenda ni mzazi wako. Maandiko inasema ya kwamba Yesu anasema hivi, nenda kwake na umuelezea kwamba umenikosea ndugu yangu. Enda kwako mwambie mama yangu vile uliongea vibaya ulinikosea. Enda mwambie mume wangu wakati uliongea ulinikosea. Mke wangu wakati uliongea ulinikwaza. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Basi ukafanye ukamwambia kwamba ukamwelezee pengine ya kwamba umemkasirikia na yeye hajajua amekukosea. Nenda ukamwambia ndugu yangu umenikosea.
My brother, umenikosea. Yesu anatuambia kama ndugu yako amekukosea, nenda ukamwelezee, ndugu yangu, wewe umenikosea mahali fulani, na mkafanye makubaliano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the Sermon on Mount, in Matthew chapter 5, verse 23 to 24, Jesus told his bear that if they come to the place of worship and remember that their brother had something against them, they were to leave their gift in front of the altar and go first to be reconciled to the offended party. Yesu anaendelea kusema kwamba ikiwa basi umekosewa, unapokuingia katika nyumba ya Bwana, Yesu anasema hivi, ingia pale kama uko na kikwazo na jirani yako, kama uko na kikwazo na ndugu yako, kama hujatengeneza mapatano na ndugu yako, mama yako mzazi, na ndugu yako, dada yako, na majirani na marafiki, unapoingia katika nyumba ya Bwana, Yesu anasema nenda pale, wacha zaka zako katika madhabahu na uende nyumbani ukafanya makubaliano, mkaweze kusemezana na mkatafuta amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo mtazamaji, mahali popote ulipo, leo hii nazungumza kuhusu neno msamaha ambalo limeshinda watu wengi, hata limeshinda makuhani na wachungaji na manabii, ya kwamba watu wanaweza kuwa manabii lakini hawana neno msamaha. Mtu anaweza kuwa mchungaji lakini hana neno msamaha. Mtu anaweza kuwa mwinjilisti lakini hana neno msamaha. Ukimkosea ameokoka lakini hawezi akakusamea. Hilo ndio neno ambalo nazungumza siku ya leo mtazamaji, ya kwamba mtu yeyote ambaye anakukosea, unapoingia katika nyumba ya Bwana, nenda pale uache sadaka yako na uende kutafuta amani na yule mtu ambaye uko na crush na yeye, mtu ambaye uko na kikwazo na yeye. Wacha zaka zako, enda nyumbani ukafanye makubaliano na yeye, ukatafute amani na ndugu yako, utafute amani na jirani yako, utafute amani na baba yako, utafute amani kwa majirani. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba ingieni kanisani mahali pa kuabudu, ndiyo ingia, lakini basi wacha zaka zako pale, nenda nyumbani, tafuta amani. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine ya kwamba as individual Christian have a strained relationship with another Christian, it is my responsibility to go to him and seek reconciliation, whether it is fault or what or mine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi nimeokoka, kama wewe umeokoka na Mkristo mwenzako amekukwaza na ako ndani ya kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna haja kuongea vibaya. Nenda, maandiko inasema kwamba nenda mkatafuta amani, mkasemezane, mkakubaliane, mkapatane tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo wamekuwa vya vikwazo. Mtu akikwaza kidogo kanisani anaanza kutafuta maneno. Mtu akikwaza kidogo na jirani anaanza kutafuta maneno. Wengine wanafungiania milango, wengine wanaanza kusemezana vibaya, wengine wanatusiana. Lakini leo mtazamaji, nataka nikwambie, mtu akikukosea, nenda ukatafute amani na yeye.
Amen.
Wapendwa, mahali ulipo, nazungumza na mtu ambaye haongei na mzazi wake, nazungumza na mtu ambaye haongei na mama yake, nazungumza na mtu ambaye haongei na rafiki yake, nazungumza na mtu ambaye haongei hata na mchungaji wake, nazungumza na mtu ambaye haongei na Mkristo mwenzake. Leo nataka nikuambie mpendwa, tafuta amani na Mkristo mwenzako, tafuta amani na mchungaji, tafuta amani na baba yako, tafuta amani na mama yako.
Amen. Amen. Amen.
Wacha kunyamaza na kusema kwamba mzazi wangu alinikosea, sitawahi enda nyumbani. Mpendwa, hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni hili: nenda ukubali, usamehe mzazi wako, mkarudiane kama mama na mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu mpendwa, mahali ulipo na nitazama, mwingine haongei hata na mfanyakazi mwenzake, mwingine haongei hata na bosi yake, Mwingine haongei hata na jirani yake, wengine wamekuwa mchezo wa paka na panya. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie mtazamaji, tafuta amani. Hili neno msamaha litumie vizuri mahali ulipo katika nyumba yako.
Amen.
Pengine uko na mume wako amuongeleshani, pengine uko na watoto amuongeleshani. Tafuta neno msamaha, msameane, muishi kwa amani, msameane, muishi kwa furaha, msameane. Neno msamaha limeshinda watu wengi. Ndiposa leo jioni hii ninakuletea samea mwenzako na muishi maisha matakatifu.
Amen.
Number 2, the attitude of forgiveness. Mtindo ama tabia ya kusamea. Uwe na mtindo wa kusamea, uwe na tabia ya kusamea. Your attitude must be forgiven. Matthew 18:21-22. Peter came to Jesus and said to him, Lord, how often shall my brother sin against me and I forgive him? Till 7 times. Petero anamwendea Yesu Kristo, anauliza Yesu Kristo, anamwambia ndugu yangu anikosea mara ngapi namsamehe? Yesu anamjibu Petero, anamwambia mara 7 mara 70. Sijui ni nani kwenu mahali ambaye, sijui ni nani kwenu ambaye kwa nyumba yake amewahi samehe mume wake mara 7 70, amewahi samehe mke wake mara 7 mara 70. Yesu anamwambia Petero, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Anaambia Petero, kwa siku moja msamehe mara 7 mara 70.
Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wewe unakosewa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unabadilisha sura, unakaa kama mtu ambaye umelaaniwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Peter wanted to explore this area of spiritual truth a bit further. Peter thought that one should forgive another 3 times. Petero alizania kwamba mtu inafaa asamehe mtu mara tatu. Mara tatu ikiisha huyo mtu mara nne inafaa nyongwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu akamchallenge, akamdisappoint Petero, akamwambia sio mara tatu, ni mara 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtazamaji, mahali ulipo, ninajua kwamba umeishi na kikwazo ndani ya moyo wako, umeishi na hasira ndani ya moyo wako, hutaki kuachilia msamaha, hutaki kusamea watu wa kwenu, hutaki kusamea watu wa boma lenu. Huenda mama yako alikukosea, huenda baba yako alikukosea, huenda ndi yako alikukosea, huenda ango yako alikukosea. Jioni ya leo ningekusihi na kukuomba, unaweza kuwa unapitia mashida na mateso na mahangaiko na mikosi kwa sababu ya maneno uliyoweka kwenye kifua chako. Jioni ya leo mtazamaji, mahali ulipo katika nyumba yako, ya kwamba itoe hiyo hasira, itoe hiyo kikwazo ambacho kimekukumba miaka mingi, na mikosi ikuondokee, na laana ikuondokee, na chuki ikuondokee.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini uweke maneno ndani ya kifua chako? Wewe uko na kifua gani ambayo inaweza kubeba mambo mazito kama hayo? Ninakuomba katika jina la Yesu, mahali ulipo mtazamaji, itoe hasira, toa wale watu kwenye moyo wako, toa wale watu kwenye moyo wako, jiwachilie, sema Mungu, nimewasamea.
Amen. Amen.
Wapigie simu waambie nimewasamea. Ndiyo mlinikosea, ndiyo mama ulinikosea, ndiyo baba ulinikosea, ndiyo ango ulinikosea, nyanya ulinikosea, lakini nimewasamea. Jiweke huru mpendwa, jitakase, toka ndani ya maneno hayo, na Mungu atakusamea na wewe.
Amen.
Amos chapter 1 verse 3. Amosi 1:3. Jesus influences Spiritually by telling Peter the largest number of forgiveness he has ever had. Surely this will please the Lord. Verse 22 in the Matthew chapter 18, verse 22, inasema, Jesus said unto him, I say not unto three until seven times, but until 70 times. So mpendo, unaweza kupiga hiyo hesabu. Jesus choked Peter and the others, not seven times, but multiply 7 by 7 by 70. Then you do very simple mathematics. 7 by 7 times 10 times 7 times 10 times 7. Again. Mpendwa mtazamaji, unaweza kupata hiyo ni hesabu ambayo ni kubwa sana, ambayo inafaa usamehe ndugu yako kwa siku. Nimekupatia la kwanza, responsibility for forgiveness. Ya pili nimekupatia the attitude of forgiveness. Kwa hiyo hayo mawili na kuachia leo. Unapoendelea kunifuatilia mpendwa, kumbuka ya kwamba nazungumza kuhusu msamaha, na kesho pia masaa kama haya tutaendelea na neno hili msamaha. Kwa hiyo muda mchache ambayo umenipa na masikio yako na kunisikiliza na kunitazama mahali ulipo na kuombea, Mungu aingie ndani ya moyo wako, uwe mtu wa kusamea ndugu yako, uwe mtu wa kusamea jirani yako, uwe mtu ukae tu na neno msamaha ndani ya moyo wako, na utaishi maisha ambayo ni ya baraka, maisha ya kuinuliwa, maisha ya kusonga mbele. Kwa mtazamaji, nitafika pale kwa leo na kuachia ile neno forgive one another, samea mwenzako ndiposa naye Mungu aweze kukusamea.
Amen.
Nataka nirudie hili sala la Bwana ndiposa ujue nasema nini. Sema: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Mpendo, ubarikiwe sana. Kumbuka kwamba katika hiyo sala lazima usamehe mwenzako, ndiposa Yesu ama Mungu akusamehe. God bless you, God bless you, God bless you. Wacha tukaweze kuamini tunapoomba. Baba, katika jina lako nasema ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Barikisha mtazamaji huyu, nimpe roho ya kusamea. Bwana wa majeshi, yeyote ambaye amenifuatilia jioni ya leo usiku huu, ninaomba Bwana uachilie roho ya msamaha ndani mwake.
Ndio Baba.
Wengine walikosana na majirani, wengine walikosana na wazazi wao, wengine walikosana na bosi wao, lakini Bwana leo neno msamaha likae ndani mwao. Kila mmoja ajifikirie, wacha kila mmoja ajitafakari.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu, vile ulivyosema tusamehe wenzetu vile tunavyotaka nasi tusamehewe. Basi Mfalme, hata mimi leo nawachilia neno msamaha kwa watu wako, ewe Jehova.
Ndio.
Asante Bwana majeshi, maana neno msamaha tutaishi kwa hili neno, litakuwa msingi katika Ukristo wetu. Tunapoishi, wacha tusameane, na uachilie neno msamaha ndani ya kanisa, neno msamaha ndani ya familia, neno msamaha ndani ya nyumba zetu, neno msamaha katika ndoa zetu, neno msamaha katika mfalme familia zetu, na utukufu itakurudia.
Ndio.
Asante Bwana majeshi kwa yote ambaye amenisikiliza, kwa yote ambaye amenitazama, ninamwombea baraka jioni ya leo.
Ukutane na maisha yake anapojifungua na kutoa hasira ndani ya moyo wake na kutoa vikwazo ndani ya moyo wake, ndani ya maisha yake, ndani ya familia yake. Bwana majeshi, ukamkumbuke huyu mtazamaji, ukumbuke huyu mama, ukumbuke huyu baba, ukumbuke huyu kijana, ukumbuke huyu jirani, ukumbuke huyu rafiki.
Kumbuke, kumbuka, kumbuka.
Bwana majeshi, tusameane na tuishi kwa amani. Asante Bwana, asante Jehova kwa wote ambao wamenitazama na wote ambao wamenisikiliza, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, na mimi natakuomba.
Asante. Amen.
Amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana, akuinue mahali ulipo.
Amen.
Endelea kunifuatilia. Kesho nitakuletea vipengele ambavyo vimebaki tatu, point ambazo zimebaki tatu kuhusu msamaha. Alafu pia nitakuletea mambo mengine mengi sana niposa tukimalizia malizia. Kwa hiyo mahali ulipo mtazamaji, tukutane kesho katika mafunzo haya haya tu kuhusu msamaha. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Kwa majina naitwa Apostle Bernard Ayiro. Kanisa ni International Pentecostal Holiness Church, Break the Camp Calvary Worship Center. Tunapatikana hapa Mlolongo Phase 3 Jangwani. Namba ya simu ukitaka namba ya simu utaipata pale katika pale YouTube, na pia ukitaka kusapoti pia kanisa, neno la Mungu liendelee mbele, pia kuna nambari pale, paybill number pale utaipata katika mtandao ule ule wa YouTube ama Facebook, Instagram. Mungu akubariki sana, kuinue, na pia usikae tu, ukisha sameana tafuta kanisa uende, na kama una mahali penye unaenda kanisani, basi unakaribishwa hapa Mlolongo Phase 3 Jangwani katika ile kanisa la Calvary Worship Center. God bless you. Tukutane kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, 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 shalom. God bless you. Have a good night. Amina.